Karibuni ndugu watazamaji katika kipindi cha leo cha uchumi na biashara. Kama kawaida, tunajadili mambo mbalimbali kuhusu uchumi na biashara ndani na nje ya Tanzania. Tunaulizana maswali, tunaelimishana na tutatoa pia ushauri kutegemea na mada inayojadiliwa. Mada ya leo tunazungumzia upatikanaji wa mitaji, upatikanaji wa mitaji kwa ajili ya uwekezaji. Na kama kawaida, mnajua tunakuwa na mgeni ambaye ni guru katika eneo hili, ni mtaalamu katika eneo hili. Leo tunaye Bwana Salum Awadhi. Salum, karibu sana katika kipindi.
Naam. Asante, nashukuru Prof.
Mimi nakufahamu, tunafahamiana, tumekutana tangu mimi sina mvi, wewe una mvi. Watazamaji wetu wamfahamu Salum Awadhi ni nani, anafanya nini?
Eh, asante.
Karibu. Yeah.
Kama ulivyosema, majina yangu ni Salum Awadhi na ni afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya SSC Capital. Ni kampuni ambayo inajihusisha zaidi na kutoa ushauri na usimamiaji wa uwekezaji katika ukanda wa Afrika Mashariki, na tumekuwa tukifanya hizi shughuli sasa mwaka wa 10. Kama ulivyosema tumeonana, tumejuana siku nyingi ya, na moja ya vitu tunavyovifanya ni kusaidia makampuni ya Kitanzania kupata mitaji, na naongelea makampuni katika upana wake kuanzia makampuni machanga kwa maana ya lugha inayotumika ni startups, kwa makampuni ambayo yanakuwa tunaita growth companies, na makampuni ambayo yameshakuwa yako katika sasa level ya kumachua tunaita corporate.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio.
Yeah.
Sawa. Na unaona issue zima hapa tunazungumzia leo Salum ni upatikanaji wa mitaji. Watu wengi ukizungumza nao asema mtaji, mtaji, mtaji. Ukizungumza na vijana wetu ambao ndio wanamaliza vyuo na msimu ndio wengi wamaliza vyuo mwezi wapo wa 8 wa 9, utasikia bwana mtaji, mtaji, mtaji. Wanafunzi wangu baadhi wamekuja kwako, nashukuru sana uliwasaidia kwenye kama crowdfunding.
Ndio.
Nimewambia kwa mfano wanaandika business plan kila wanapomaliza. Kwa hiyo naambia mwalimu, sawa na business plan nimefanya costing, nahitaji milioni 10, 20, 30 mpaka bilioni pengine, lakini mtaji napata wapi? Labda tuanze kujadili hapo.
Kwenye masuala ya mtaji yana pande mbili. Kuna upande wa watoaji na upande wa waombaji kwa maana ya supply and demand.
Supply na demand, ndio.
Ya. Na kila upande una mahitaji yake na kuna changamoto zake especially katika soko la Tanzania. Kwa hiyo unapoongelea watu kama vijana, wanafunzi wamemaliza vyuo, wanataka kuanzisha biashara zao, wanataka mitaji. Kwa hiyo tunaongelea demand side ya mitaji. Na kwa sababu moja au nyingine ni eneo ambalo bado lina changamoto kubwa sana la kuweza kusaidia watu wengi wanaohitaji kupata mitaji wapate mitaji.
Ndio.
Na kuna mambo mengi. Kuna utayari wa wao kwanza kupokea mitaji, lakini pili kuna uelewa kwamba wanataka mtaji, wataupataje ule mtaji.
Ndio.
Kitu kimoja ambacho napenda kila mtu ajue, na hii kwa wanafunzi wako na Watanzania kiujumla, ni kwamba kwa mazingira tulionayo hakuna mtu ambaye anataka kuwekeza kwenye wazo.
Aha.
Watu wanawekeza kwenye biashara.
Kwenye biashara unatuchanganya.
Yes.
Tumekuwa tukiwaambia watu shida sio mtaji, shida ni wazo la biashara. Njoo na wazo la biashara, fedha zipo zinakutafuta. Kumbe sio kiuhalisia.
Yaani unaposema wazo la biashara maana yake tayari ambalo limeshafanyiwa kazi.
Aha, sawa kabisa.
Kwa sababu sio wazo ambalo ni bichi, wazo ambalo halijakuwa tested, wazo ambalo halijafanywa kitu chochote.
Yeah. Ni kweli.
Kwa hiyo unaposema wazo zuri maana yake ni mtu amekuja na wazo, amelianzisha biashara tayari lipo sokoni, ameshaanza kutoa huduma au bidhaa. Sasa lile wazo kutokana na uzuri wake na ile biashara ndo inaweza ikamvutia mtu kuja kuwekeza.
Ndio. Sawa kabisa.
Lakini wazo kama wazo, hakuna mtu ambaye anawekeza kwenye wazo.
Yeah. Kwa sababu tunachosema lugha zetu tunasema lazima iwe tested.
Yaani yes.
Umeshajaribu, umeshaona inafanya kazi, haifanyi kazi.
Naam. Naam.
Aha.
Naam, na ndio maana ile cycle ya fedha kwa maana ya mitaji kwa ajili ya biashara inaanza moja inapanda, mfano tuseme labda kuna A, B, C mpaka mwisho.
Ndio.
Pale chini kabisa, source ya kwanza ya mitaji ni fedha zako mwenyewe, own sources.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo kabla hujaenda kuomba hela ya mtu, unatakiwa wewe utumie sources zako kujaribu lile wazo lako, kwa sababu principle ni nyepesi tu. Kanuni ni kwamba kama wewe mwenyewe hujaweza kutest na kurisk hela yako kwenye biashara yako, kwa nini unataka mtu mwingine aje ariski pesa yake kwenye biashara yako, kwenye wazo lako?
Aha,
Kwa hiyo kama una wazo, unatakiwa kwanza ulitoe, yani uli incubate, lianze, sawa?
Uliatamie.
Uliatamie, liingie sokoni, uanze hata kama ni kidogo.
Sokoni.
Kwa sababu kinachotakiwa kufanyika ni kwamba mtu anasema okay, mimi nimemaliza chuo, huo mtaji wa kwanza mimi mwenyewe nautoa wapi? Tunachosema ni kwamba The moment unapoamua wewe kuamua kuwa mjasiriamali, lazima ujiulize kwamba mimi nataka, kwa sababu path ziko mbili mara nyingi. Mtu anaweza kaamua kutafuta kazi aajiriwe, au mtu aseme mimi nataka kujiajiri.
Ndio. Sawa.
The moment ukishasema kwamba mimi nataka kujiajiri, lazima ujue mahitaji ya kujiajiri.
Ni nini?
Moja ya mahitaji ya kujiajiri ni nitatoa wapi mimi angalau ule mtaji wa mwanzo wa kuanzia. Na ndio maana unakuta kwamba watu wengi wanaongea kama wewe huna uwezo wa kupata hiyo fedha ya kuanza, basi unaangalia wale watu wako wa karibu kama marafiki, ndugu na watu ambao wanaweza wakawekeza kwako wewe pasipo kujali matokeo ya ule uwekezaji.
Wa karibu.
Yes.
Na hiyo ni vizuri, kuna hata misemo kwenye baadhi ya mila na desturi na nikichukua kutoka hadithi alikuwa nikisimulia bibi yangu zamani, ukitaka kwenda kuomba chumvi uwe angalau na bakuli ya kuwekea hiyo chumvi, uanzie mahali fulani.
Yeah. Sahihi, kweli kweli, yes.
Yeah.
Ya, kwa hiyo nafikiri la msingi sana, nataka kila mtu afahamu kwamba kila mjasiriamali, kila Mtanzania, kila kijana ambaye anataka kuingia kwenye biashara, kitu cha kwanza kabisa ambacho lazima tujue kwamba wewe mwenyewe unatakiwa uwekeze kile kiasi ambacho ulichonacho kidogo. Na utaona kwamba wajasiriamali ambao wamesifika duniani wengi waliuza hata baadhi ya vitu vyao ili waanze biashara.
Yeah. Na nyingi ukitizama hawa tunasema zilianzia kwenye garage actually.
Yeah, exactly.
Hawakuanzia kwenye maofisi tunaona makubwa yale ya kina Google kina nini kina nini, walianzia pembezoni pale.
Yes. Yeah.
Na ni vizuri sana ndio umesema kwamba na vijana waelewe kwamba na hiyo inabidi labda tukaandike tena upya notes zetu kwamba hatuwekezi kwenye wazo kihivyo. Kimsingi mwekezaji anayekuja kwenye biashara ni kuendeleza, ni kufanya ile tunaita scaling up, ni ile kuja kuongeza.
Yeah. Yes. Na watu wengine waelewe kwamba kwa sababu mzee kuongea mtu akasema ah, mbona biashara fulani Marekani watu waelekeza kama wazo, au biashara fulani labda Europe watu waelekeza kama wazo.
Aha.
Watu wanatakiwa waelewe kwamba ule uchumi, zile economics za mitaji ya Afrika ni tofauti na zile economics za mitaji za nchi ambazo Marekani na sehemu zingine.
Marekani, Ulaya.
Kwa hiyo mtu kama yuko San Francisco leo hii inawezekana kabisa akawa na wazo na wazo lake likawa liko unique na liko tofauti, na likaonekana kama lina uwezo wa kukua, lina lile potential, na mtu mwingine akaja akasema okay, mimi nimekusikiliza wazo lako nimelipenda, mimi nitawekeza kwako kama mwekezaji wa yule uwekezaji wa mwanzo, angel investor.
Liko tofauti na haya mengine. Ndio.
Inawezekana sana kwa sababu ukiangalia setting ya hizi nchi, watu ambao wenye pesa na wanataka kuwekeza wako wengi kiasi kwamba kuna fedha zinaandaliwa mpaka zinafika muda wanakuwa wana struggle wataziwekeza wapi zile pesa.
Wataziwekeza wapi? Nilihudhuria mimi miaka kama 13 iliyopita Gulf Africa Investment Forum Saudi Arabia pale, na nilikuta na hilo kwamba tuna fedha, hatuna pahali pa kuweka, tunataka mawazo lakini na kusoma. Yani haikuwa tu mawazo yanayoelea elea, tunasema ni tangible, yani biashara, wazo ambalo linashikika, lenye mashiko.
Yes.
Kwa hiyo ndio hiyo mfano wako ulikuwa unatoa pia. Yeah.
Na utagundua kwamba mfano, unajua moja ya aina ya mitaji ambayo tunaweza tukaiongelea ni hiyo inaitwa angel investors.
Sawa.
Sasa angel investors ni watu ambao wao wenyewe wameshafanikiwa katika level zao kwa kiasi fulani, wametengeneza fedha zao. Kwa hiyo tuna Profesa Ngoi amekuwa akifundisha, amefanya kazi zake kama consultant, kama researcher, ana savings zake.
Ndio.
Sasa anasema okay, katika mambo yote niliyoyafanya, labda naweza kachukua sehemu ya kipato changu nikaekeza kwenye startups labda ambazo ziko kwenye kilimo, kwa sababu kilimo ni eneo ambalo mimi nalipenda.
Ndio. Ndio.
Sasa mtu kama huyu ambaye yuko tayari kuinvest kwa hali tulionao kwa nchi za Kiafrika kama Tanzania, watu kama hao bado ni wachache.
Ya wachache.
Sio tu kwa sababu wachache kwa maana wenye pesa, lakini wachache watu ambao wenye fikra za kusema niwekeze kwenye startup, kwa sababu watu wengi bado wana fikra kwamba nikiwa na hela anataka anunue mashamba, anataka anunue viwanja, anataka ajenge nyumba, umeelewa, anunue madaladala, afanye nini.
Ndio.
Bado kuna ile fikra ya uwekezaji wa zile biashara ambazo tumezizoea.
Za traditional businesses zile, yeah.
Ehe, za traditional, yes.
Alikuwa nayo babu na baba, basi na mimi naongeza hapo basi la tatu.
Lakini sasa kwa nchi exactly. Sasa kwa hiyo watu kama hawa unapotaka waingie kwenye uwekezaji wa kwenye startups, ile experience yao ya mwanzo lazima iwe ni experience ambayo hata kama kutoka kuna risk, basi ziwe ni zile risk za kawaida za uwekezaji. Sasa inapokuwa wazo, risk zake ni kubwa sana tofauti na kuwekeza kwenye biashara, kwa sababu wazo halijakuwa tested.
Ni kubwa. Ndio.
Umeelewa? Ukienda sokoni linaweza lisifanye kazi, inawezekana likakosa kabisa demand.
Ndio.
Sasa ukiambia watu wa invest kwenye wazo ambalo halijakuwa tested, maana yake ile risk exposure ni karibia 100%, tofauti na wazo ambalo limekuwa tested.
Mtu alishazoea kuna barabara hapa, Naweka frame hapa, naweka sementi, naweka nondo, nauza. Kuna stendi hapa, naweka kioski, naweka chipsi, nauza. Vitu vya kawaida kabisa, eh?
Exactly.
Lakini ili wazo jipya halijawekwa popote kutoka kichwani, halijajaribiwa, tuna ya, inakuwa ni
Naam, ni ngumu. Ni ngumu, na ndio maana tunaona kwa wenzetu kama Marekani inakuwa ni rahisi kwa sababu ile tunasema ile appetite, ile hamu ya kutake risk ni kubwa.
Ni kubwa.
Kwa hiyo unakuta kwamba wao hivi vitu masuala ya kuinvest kwenye startup na nini ni rahisi, na pia kwa sababu tayari kuna hizi tunaita success stories, yani zile historia za watu ambao wamefanikiwa ni nyingi, kwamba mtu atamtaja sijui mtu wa Facebook, atamtaja mtu sijui Amazon na nani, makampuni ambayo labda alianza hivyo yakakuwa katika level fulani na watu waliwekeza.
Ndio. Ndio.
Kwa kila mtu anaona kama vile sikuinvest kwenye Facebook, labda ili wazo linakuja sasa hivi, nisipoinvest hapa nitalikosa ili basi. Kwa hiyo anaamua kuinvest kwa sababu kuna hiyo tayari kwenye nchi za wenzetu.
Ndio. Za wenzetu.
Sasa kwa huku bado ndo tunajaribu kubuild hizo success stories. Kwa hiyo ni ngumu kumwambia tu mtu kuja kuinvest kwenye wazo ambalo halijafanyiwa kazi.
Unaona kwa mfano sasa hivi duniani huko kuna hizi cryptocurrencies zinakuja. Juzi tu Facebook wamekuja na Libra, tumekuwa nazo nyingine kina Bitcoins na nini.
Naam.
Kuna ambao kwa kweli wametake risk wameenda na unaona kwa mfano Bitcoin imeenda juu kabisa. Lakini kuna mtu sisemi kwamba ndio inafanya kazi haifanyi kazi kivile, lakini kuna mtu hata mwambie vipi sasa ingia kwenye cryptos, naelewa kuna issues zina revolve pale. Nasema hapana, naenda kununua msitu wangu hapo Mbagala, nifyeke, nione nishike muhogo wangu, nishike mchicha wangu, nishike matango yangu, vitu vya zamani. Pia tulivyokuwa tukifundisha na hata sasa hivi kwa baadhi ya watu tulikuwa tunasema shida ilikuwa ni zamani kabisa, ilikuwa shida ni kupatikana fedha. Baadaye fedha zikapatikana, issue ikawa ni ku access, kuzifikia hizo fedha. Sasa hivi tunagundua pia kwa kweli fedha zipo, lakini shida ni utayari. Ile ningetumia lugha utaelewa unachosema kwa investor ready. Yaani sio kila mtu yuko tayari kupewa fedha za uwekezaji.
Naam.
Labda tuliweke hilo na uzoefu wako sokoni huko.
Yeah. Yeah. Hilo ni jambo kubwa na ni moja, ukiniambia mimi nitaje changamoto kubwa tatu za masuala ya mitaji Tanzania na Afrika kiujumla na nchi nyingi ambazo ndo zinaingia kwenye hiyo scene sasa hivi, mojawapo ni hii kuwa tayari kupokea mitaji, hiyo investor ready.
Ndio. Ndio.
Na watu wengi kwa bahati mbaya wameshindwa kuelewa nini maana ya kuwa investor ready. Kwa hiyo mtu mwingine anafikiri akishakuwa na wazo, akitengeneza ile proposal yake, kama ni pitch document, kama ni business plan au ni nini, na akishaongea na watu wawili watatu na wakamsikia, na maybe labda alikuwa kwenye incubator sehemu hiyo kwenye akawa incubated na akatoka, akaona kwamba atamizi, alikuwa kwenye atamizi na akatoka, anaweza akafikiri kwamba yeye tayari ni yuko investor ready, yuko tayari kwa ajili ya kupata fedha za uwekezaji.
Ndio. Ndio. Alikuwa katika atamizi. Kiswahili sanifu, eh? Ni mwekeza, yeah. Yuko, yeah,
Hapana. Kuwa tayari kwa kupata fedha za uwekezaji ni kwanza ile sijui kwa Kiswahili chake ile first impression ambayo investor anaipata akikusikiliza kwa mara ya kwanza.
Aha.
Sio kwamba ata invest. Kuwa investor ready sio maana kwamba investor ata invest.
Hapana. Hapana.
Kuwa investor ready maana yake kwamba investor sasa yuko tayari kuiangalia biashara yako.
Kuliangalia zako. Na huwa mfano ambia wanafunzi wangu naambia umekutana naye Salum, umekutana naye Bill Gates, umekutana naye Jack Ma. Amekupa dakika moja, elezea. Nafikiri ndio unaniambia hapo, eh?
Naam. Yes. Sasa pale kwenye kuwa investor ready maana yake kuna vitu ambavyo wewe unavyo kwenye biashara na umeshaviandaa au umeshavijenga kiasi kwamba kinamfanya investor aseme okay, hili ni wazo ambalo inabidi niliangalie.
Aha.
Hii ni biashara ambayo natakiwa niiangalie.
Hapo ni kuangalia tu, sio kufanya uamuzi bado, bila shaka.
Kuiangalia ya kwa sababu investor yoyote ambaye ana support biashara, I can tell you kwamba anapata maombi mengi sana.
Sure, ni kweli.
Sasa hawezi kila maombi akayaangalia kiundani.
Ni kweli.
Hawezi kila maombi akasema okay, nipe business plan yako, nipe sijui mahesabu yako, nipe nini. Haiwezekani.
Ndio.
Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba akizipata zile, kila anayoipata anaiangalia. Ile look ya kwanza, ile mtazamo wa kwanza anavyoiangalia ile biashara, kama ina vile vigezo na zile sifa ambazo yeye anazitaka kama investor, akiziona then anasema okay, hii iko tayari kwa investor kuiangalia, sio kuinvest, kwa sababu investor kuamua kuinvest ni process ambayo sasa inaangalia vitu vingi zaidi.
Ndio. Ndio. Hapana. Yeah. Yeah, bila shaka, bila shaka.
Kwa hiyo inawezekana wazo biashara iko vizuri, inawezekana imeshaanza, mtu ana wateja wake wawili watatu, tayari yuko sokoni na vitu vingine, lakini labda kuna vitu vingine ndani ya ile biashara ambavyo vinamfanya sasa ashindwe kupata ile investment.
Yeah. Yeah.
Umeelewa?
Hata kama mwanzo ilionekana kwenye ile face value kwamba ni biashara ambayo inaweza ikapokea investment, lakini ukaenda, mfano moja ya vitu vinavyofanyika ni ile due diligence, ambayo sasa yeye anaweza akawa iko investor ready, lakini akafeli kwenye due diligence, labda tu kuna
Ndio. Ndio. Yeah. Due diligence kwa maana ya wewe kuchunguzwa usafi wako, net wako, background yako.
kuchunguzwa wewe, usafi wako, biashara yako, yale ambayo umeyasema wakati labda umekuwa interviewed.
Yeah. Yeah. Ndio.
Je, umejisajili na kulipa kodi?
Aha.
Una kumbukumbu zako zikoje, labda BRELA, kumbukumbu zako zikoje kuhusu leseni ya biashara, wafanyakazi wako labda unao wawili watatu umewapa mikataba, labda wewe unafanya usindikaji, je, umejisajili TMDA, sijui wapi, sijui TBS, TFDA ilikuwa na vitu vingine.
Ndio. Yeah. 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 Aha. Yeah. TFDA. Yeah.
Kwa hiyo
Yeah, kwa sababu tuelewe, mimi kama investor nina reputation ya kulinda, nina tuseme heshima ya kulinda. Na hiyo reputation risk ni kubwa pengine hata kuliko vyote. Kuna mtu ambaye yuko tayari kupoteza kila kitu, lakini sio reputation, sio heshima yake. Kwa hiyo ndio nafikiri unachosema kwamba investor hatawekeza tu, lazima ataangalia, kuna ile tunasema investment analysis, ataangalia kwenye upande wa mazingira, labda kwenye masuala ya kwenye jamii, kwenye nini, kwenye nini, vitu vyote hivyo ataangalia.
Yes.
Hiyo kunasema due diligence na vitu kama vile.
Naam. Yeah. Na hiyo inafanyika kwa sababu unakuta hii ya kuwa investor ready. Unajua ukienda benki leo hii au taasisi yote ya kifedha kupata mkopo ni rahisi kuliko kupata mtaji kutoka kwa mwekezaji.
Ndio. Kupata mkopo benki ni rahisi zaidi.
Yes. Yes.
Ehe.
Kiufundi technically.
Eh.
Kwa sababu benki inachokiangalia ni zile cover zake za risk kama zipo sawa.
Ndio.
Okay, wewe ni nani, umesajiliwa? Of course watakwambia sijui biashara yako imefanya kazi miaka 2 au 3, tupe mahesabu yako yaliyokaguliwa, tunaomba kama una dhamana ya mkopo, umeelewa eh?
Sawa.
Na vitu vingine kama hivyo.
Ndio.
Leta sijui kitambulisho chako cha taifa. Wao wakiona kama wamekuwa protected, wako covered vizuri na ile biashara ina uwezo wa kulipa, kwamba ina cash flows za kulipa, na wakaangalia labda historia yako wewe kwamba ni kwa sababu sasa hivi kuna kuangalia historia ya mkopaji kama iko sawa na nini, then KYC za yeah.
Ndio. Yeah. KYC, know your customers, eh?
Wanasema okay, na ile wanaita credit history kwamba okay, je, ulishakopa huko nyuma na hujalipa, tabia wewe historia yako ikoje ya mkopo, credit history yako, then benki inaweza ikakupa mkopo na inaweza ikalegeza hayo masharti kutokana na aina ya wateja.
Aha. Ukalipa, yeah. Ndio.
Kwa wateja wale wa chini ndio unakuta kama SMEs na nini, benki inaweza kidogo ikarelax baadhi ya haya masharti.
Ndio. Kwa sababu riski ni ndogo ya, kama tunazungumzia milioni chache chache, riski ndogo kuliko kukopesha mabilioni kwa mfano.
Na risk ndogo. Yeah. Yeah. Na inawezekana pia labda requirements pia nyingi hawawezi kuzimeet. Ndio maana utakuta sasa hivi taasisi za fedha inaweza kutoa mikopo kwa watu kutokana tu na vikundi, na vile vikundi vikawa ndo dhamana badala ya wao kuwa na ile dhamana ambayo haihamishiki.
Sawa.
Lakini inapokuja na hawa na benki, hata kama akikosea wakati wa utoaji mkopo, akikosea ile process akakupa mkopo kwa mtu ambaye hakupaswa kupewa mkopo in the first place, bado ana option benki ya kuprotect ile laki, kwa sababu kuna dhamana ambayo anaweza akaiuza ile dhamana akapata pesa zake, ingawa ni changamoto, lakini ana hiyo option.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa mwekezaji mwingine ni tofauti, kwa sababu unapowekeza kwenye biashara hakuna guarantee wala hakuna mambo sijui ya collateral, kwa sababu sio mkopo.
Mwekezaji. Na labda kusudi tuweke pia, tutaendelea hapo Salum, kwa sababu tunazungumzia masuala ya upatikanaji wa mitaji mikubwa kwa wawekezaji. Hapa tunazungumzia katika muktadha wa kuna biashara hapa pengine ndio inaanza au imeshaanza sasa, mwekezaji kutoka nje kuja kuwekeza ndani ya hii biashara, ndio muktadha tunazungumzia.
Naam.
Sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo ndio hapo tunatofautisha na benki.
Yes, kwa sababu
Mwekezaji wa nje ninakuja huku kuja kuwekeza kwenye biashara ambayo tayari ipo.
yeah. Na ndio maana kwa sababu tunajaribu kuaddress hii issue ya kuwa investor ready, kwamba lazima ile investor ready ni vitu ambavyo vya mwanzo kabisa naviangalia, kwa sababu hela yake akiweka pale, kama ile biashara ikifeli, maana yake naye ikapoteza.
Sawa. Aha, ni kweli.
Benki akiingiza mkopo, biashara ikafeli, bado ana ile caveat, bado ana option ya kuweza kurecover angalau sehemu ya fedha zake.
Ndio. Ya fedha zake.
Kwa hiyo huyu mwekezaji kabla hajaja kuwekeza kwako, na ndio maana hawezi kuwekeza kwenye wazo, kwa sababu anajua kabisa risk, ile exposure anaibeba yeye asilimia 100. Akiinvest kwenye biashara yako na biashara ikafa, ndio maana tunaziita sisi ni risk capital. Hela ikipotea, maanake amepoteza hela zake, imepotea, imepotea.
Yeah, yeah, ikipotea imepotea.
Kwa hiyo cha kwanza kabisa anaangalia okay, ana sifa na ziko vitu ambavyo vinaangaliwa kujua kama huyu mtu ni investor ready. Ukishatoka kwenye vile vitu sasa, ndio utaenda kwenye details za kuangalia sasa kama huyu mtu sasa unaweza kuwekeza kwenye biashara yake au hapana.
Okay, sawa.
Yeah.
Labda mtaji, mimi nahitaji katika biashara yangu nahitaji labda dola tuzungumzie tu au tuseme shilingi milioni 100. Mara nyingi kupunguza hizo risk, kupata zote milioni 100 kutoka kwa mtu mmoja ni ngumu kuliko kupata kwenye kikundi. Labda tunaweza kujikusanya watano, Salum, mimi, wewe na rafiki mwingine huko.
Kila mmoja akatoa milioni 5 5, tukajichanga mpaka zikafika ile. Hiyo ni rahisi kuliko kupata hizi, kuliko mimi mwekezaji mmoja kuja na milioni 100 zote kwa wakati mmoja. Yeah.
Sahihi.
Sawa kabisa. Sasa kitu kingine ambacho pia ni muhimu yani kuna kwa upande wa Tanzania tuseme yani changamoto kwa nini kwa huyo kwa haya makampuni, mimi ninataka mtaji, lakini je, yani hawa wanaotaka mwekezaji aje awekeze wanaelewa haya matakwa ya mwekezaji? Maanake naona vijana kweli anakuja, nina business plan, nina mpango wa biashara, nina kampuni. Ni rahisi kiasi hicho? Sio kama unapata, yani ni rahisi, ni swala tu la kuja na hii ni biashara yangu, pale nimelima viazi, nataka sasa kuexpand, nimelima eka 10, sasa nataka kuexpand hizo eka 100. Yani ni rahisi namna hiyo au kuna mchakato mwingine nyuma ya pazia ambao huyu ambaye anataka mtu aje awekeze katika biashara yake inabidi aufanye, kwa maana ya maandalizi, madocument na vitu kama vile?
Yeah. Kwa hiyo mchakato upo na kuna sehemu ya mchakato ni wa kiufundi na kuna sehemu ya mchakato ni wa maandalizi ya kawaida ya mtu ambaye anataka mtaji, ambao huu mchakato wa kimaandalizi ya kawaida ya kibiashara anaweza akafanya yeye mwenyewe, lakini unapokuja kwenye swala la mchakato wa kiufundi kuna vitu ambavyo kwanza anatakiwa avifahamu kiufundi, na mara nyingi mjasiriamali sio lazima ajue kila kitu, na ndio maana sasa kunakuwa kuna taasisi kama za kwetu, tunategemea taasisi kama vyuo, vyombo vya habari na taasisi zingine, na hizi sasa hivi umesikia kwamba kuna hizo atamizi na hubs zingine.
Sawa. Sawa. Yeah, ndio.
Kazi yetu kubwa sisi ni kuwasaidia wajasiriamali wajue ni ule mchakato mzima unaendaje ili waweze kupata hii mitaji. Ni kazi yetu sisi. Yeye kama mjasiriamali kazi yake ni kuja na wazo zuri, kuanzisha biashara yake, kufanya kazi kwa bidii na kuja sokoni. Sasa tunamsaidiaje sisi? Ni kuanza kumwelewesha. Kwa hiyo kuna process, kuna mchakato wake. Kwa hiyo akishajua yeye mfano kwamba mimi sasa nimeshaanza biashara, nimeanzisha kilimo changu labda cha greenhouse, nalima nyanya, na kwa mwaka labda napata au kwa mwezi labda au kwa mwaka sei napata naweza kuvuna mpaka tani 150, mapato yangu ni kiasi kadhaa, nimeajiri wafanyakazi watatu wanne, natumia teknolojia labda ya drip irrigation na vitu vingine.
Ndio.
Sasa nataka nitoke hapa kwa sababu nimeshalijua soko, nimeshajua zile riski za biashara.
Ndio.
Sasa nataka nitoke hapa labda nijenge greenhouse zingine tatu kwa sababu na demand ya sehemu nyingi nashindwa kumeet kwa sababu capacity yangu ni ndogo.
Sawa.
Sasa nitafuta mtaji. So this is a typical case ya mtu ambaye sasa yuko tayari kuingia sokoni.
Aha.
Sasa huyu manake anapokuja kwa watu kama sisi, tunachokifanya kwenye kumsaidia yeye kwanza ni kufanya tathmini ya ile biashara kama ina vile vigezo vya kupata fedha. Umeona mfano kama wazo, investor sio tu kama anawekeza kwenye wazo, lakini anaangalia lile wazo liko unique, ulisema liko tofauti kiasi gani na watu wengine, kwa sababu investor hataki kuinvest kwenye biashara ambayo kila mtu anafanya, kwa sababu mwisho wa siku competition zikawa kubwa na returns zile zinaweza zikawa ngumu kuzigenerate.
Hiyo ni utofauti kiasi gani? Aha. Ndio.
Kwa hiyo nataka kuangalia vitu, kwa hiyo ndivyo ambavyo sisi tutaangalia naye mwanzo.
Ndio.
Tutaangalia pia kwamba okay, anataka pesa ya nini, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akasema anataka pesa kwa mwekezaji, lakini hajui zile pesa ataenda kuzitumiaje na zitasaidia vipi biashara kukua.
Atazifanyaje?
Kwa hiyo kukaa naye, kuna hivi vitu mwanzo ambavyo unaangalia na kukaa naye na kumhoji na kuangalia timu yake kama ana timu ambayo inaweza ka manage ile biashara ambayo itapata ule uwekezaji.
Ndio.
Kwa sababu wakati mwingine mtu anapoanza biashara anaweza kaanza tu na mhasibu, mtoto wa dadake, mtoto wa kakake, mtoto wa mjomba wake, akampa uhasibu ambaye hajui kabisa chochote kuhusu uhasibu.
Sawa.
Sasa unapoenda kuomba hela za mwekezaji, mwekezaji anataka ajue kwamba fedha zake zitakuwa managed vizuri.
Eh, eh, eh.
Na moja ya vitu kuviangalia ni kwamba vina system nzuri labda kihasibu, kuna mhasibu na vitu vingine.
Mm, mm.
Tukishaviona vyote vile, kama hana, sisi tunamwambia vitu vya kufanyia kazi, anatakiwa afanyie kazi.
Aha. Ndio.
Kama vyote vitu viko sawa, sasa kuna process ya kuandaa vitu ambavyo tumesema hizo documents, sasa hizo nyaraka.
Yeah, sawa.
So nyaraka ya mwanzo kabisa ambayo inaandaliwa huwa tunaita investor pitch, ambayo yenyewe inakuwa sio business plan kwa maana ya ile andiko lote, yes, no.
Mm. Mm. Yeah. Lile andiko la biashara refu, hapana. Na kukumbusha tu watazamaji kwamba tunazungumzia upatikanaji wa mitaji kwa ajili ya uwekezaji mkubwa, mdogo, wakati na kadhalika, na tunazungumzia Bwana Salum Awadhi hapa. Ehe.
Kwa hiyo yeye atakuwa na ile investor pitch ambayo ni summary, ni ufupisho Wa mahitaji yake ya ile fedha na ile biashara yake kwa ujumla, kwamba wewe ni nani, ulianza biashara lini, wazo wako ni lipi, kwa sababu sasa hivi wawekezaji wanaangalia biashara ambazo zinatatua matatizo.
Ufupisho. Sawa. Yeah. Mm. Ndio.
Kwa hiyo unatatua tatizo gani, ukubwa wa tatizo likoje, ukubwa wa soko wako unaosema wewe ni lipi, watu ambao ulionao wewe timu yako ni kina nani na background zao ni zipi, na mahitaji yako ya fedha ni kiasi gani, na kidogo labda kwamba ukipewa hizo hela utazitumiaje, ile breakdown na kila kitu.
Mm. Yeah. Mm. Sawa.
Sasa lile andiko fupi ukishakuwa nalo, sisi ndio tunalichukua lile na kuanza kulifanyia kazi. Sasa
Na tuelewe hii pitching wakati fulani ni vizuri vijana pia kaelewa, yani sio swala la kuandika andika, lazima kiwe kitu chenye uhalisia.
yes.
Nimeona wakati mwingine nimekuwa judge mimi, mtu anakuja kupitch mbele yetu anapewa dakika 3 actually. Kuna mwingine kwa makusudi kabisa tukamwambia jiandae kuja kueleza kwa dakika 5, alipofika akamwambia zimebakia sasa jieleze kwa dakika 2. Unamtest unajua kama lile wazo sio lake lita evaporate, litayeyuka.
Ni kweli. Ni kweli.
Yeah.
Yeah, ni kweli kabisa. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo tunayo. Kwa hiyo investor pitch kama ikienda vizuri sasa na ikawa ime tick boxes, unasema okay, sasa nafikiri tunaweza tukaenda stage ya inayofuata.
Mm.
Stage inayofuata labda sasa tutaka details za ile biashara. Sasa ndio unaweza kwenda kwenye kutengeneza mpango wa biashara na mahesabu yake na vitu vingine kadha kadha.
Mm-hmm. Mm. Mpango wa biashara. Ndio.
Sasa pale sasa ndio tunaanza kuingia kwenye details za kujua ile biashara. Ukishamaliza kwenye kuangalia business plan na mambo mengine, then sasa hatua nyingine inayofuata sasa ni kwenda kumkagua sasa yule biashara na yule mjasiriamali, kwa maana ya due diligence.
Mm. Mm. Due diligence sasa, ambapo ndio unafika site, unaona kweli ofisi ipo au watu wapo.
Yes. Yes. Na yale yote ambayo amesema na suppliers watano, kweli suppliers wapo. Unaweza ukahoji suppliers wawili watatu kuhusu mahusiano wao na ile biashara, kuhusu benki kuangalia kama na mikopo yoyote labda kuisema kwenye pitch yake au kwenye zile interviews na nini.
Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna mchakato huo unaendelea unaendelea, akifaulu ule mchakato, maana yake sasa atapewa offer ya okay fine, tunafikiri sasa we are okay.
Mm.
Hii ni ofa yetu kwamba sasa tuko tayari kuwekeza kwenye biashara yako kiasi kadhaa, na mahesabu yanakuwa yameshafanyika. Of course kabla ya kwenye due diligence kuna kitu anakuwa ameshapewa inaitwa term sheet. Term sheet inakuwa kama vile ni ka offer ambako hakako binding, kwamba okay, tumeangalia biashara yako, tumeanalyze, tunafikiri ni biashara ambayo tutawekeza labda milioni 50, lakini tukikupa si milioni 50 tutachukua hisa kwenye kampuni yako asilimia 15, na masharti ya hisa yetu ni haya, kwa sababu hisa pia zina masharti yake kwamba
Ndio. Aha. Ndio. Mm. Itabidi tukae pengine kwenye board kama board ipo kwa mfano.
exactly tutachukua board, kama hauna tunaweza ku set up a board.
Yeah.
Labda tunaona kwamba tumeona weakness kubwa kwenye usimamizi wa fedha, labda tutabidi tuajiri mtu mwingine kama financial controller.
Aha.
Labda tumegundua pia kwamba timu yako kuna weakness ya mtu wa marketing, labda you may need kuweka mtu wa marketing na sales, kuongeza labda sales growth na nini.
Mm. Ndio. Yeah.
Lakini pia labda tumeona kwamba kwenye biashara yako ufuatiliaji labda hauso mzuri na nini, labda inabidi tu tunakuvisit kila baada ya miezi 3 na vitu vingine.
Mm. Ndio.
Lakini pia sisi tuna invest kwenye biashara yako, lakini hatutakaa milele, kwa sababu kawaida ya uwekezaji mwekezaji atatoka baadaye, tunaita exit.
Yeah. Mm. Atatoka. Yeah.
Kwa hiyo atatokaje, njia ambazo atazozitumia, ikiwa kwamba bado hajatoka na wewe unataka kuongeza hela zingine, kwa maana unaenda round nyingine ya ku raise funds, zile hisa zake inakuwaje?
Mm. Ndio.
Kwa sababu mara nyingi ukienda kuomba hela kwa mwekezaji mwingine anataka shares.
Sawa.
Sasa shares za nani zinalika?
Ndio. Yeah, exactly. Maana share ziko 100 tu kwa maana ya asilimia.
Kwa hiyo yeye, yeah. Yes. Kwa hiyo ile term sheet itataja hizo taratibu zote.
Yeah. Sawa kabisa.
Ukizikubali zile terms za kwenye term sheet, ndio sasa mwekezaji anaenda kwenye due diligence. Kwa sababu due diligence ni gharama. Kwa haiwezi kuna due diligence hata ile term sheet wewe hujaikubali. Ikipita kwenye term sheet sasa ikaenda kwenye due diligence, ukifaulu sasa unapewa ile final offer na mikataba mingine sasa kisheria kama shareholders agreement na nini. Kama umeshakubali wewe, then inaangalia kama aina ule uwekezaji unahitaji kupata approval kwenye taasisi za serikali, sababu kuna level ikishafikia uwekezaji especially kwenye makampuni makubwa lazima uende FCC ili upate, yes, yeah.
Mm. Yeah, lazima ndio kwa ajili ya mambo ya ushindani haya, fair competition, eh? Ndio.
Kwa hiyo ataangalia kama inahitaji itaenda kule, ikishapata approval itasubiriwa, ikishakamilika. Na ile kwenye term sheet pia kitu ambacho nimesahau muhimu, itaelezea ni aina gani ya instrument itatumika, ni aina gani ya njia itatumika kukupa wewe fedha. Kwa sababu investors mara nyingi wanatoa hiyo tunaita mitaji ya ile equity.
Mm. Ndio.
Sawa.
Mm.
Lakini mwekezaji anaweza akasema okay, sikupi equity kwa sasa, nakupa mkopo, lakini mkopo nakupa wewe tofauti na ule wa benki, na dhamana,
Ndio. Ndio. Eh. Kwa maana labda ya masharti na vitu kama vile.
labda dhamana yake inakuwa ni zile share zako ambazo unazo, kwa maana kwamba ule mkopo Ikifika muda fulani yule mwekezaji ana uwezo wa kubadilisha ule mkopo kuwa hisa, tunaita convertible note.
Mm. Aha. Sawa.
Kwa hiyo anaweza akatumia, kwa hizo zote zinatajwa katika ile term sheet.
Sasa kwa kumalizia kabisa tuseme wapo vijana wengi, wapo watu wazima, wako makampuni huko yanataka funds kwa mfano hizi. Wafanyeje kwa mfano, yani wanaanzia wapi? Labda kwa sentensi mbili tatu, wanaanzia wapi kupata huduma zote hizi, kupata fedha zote hizi tulizozitaja hapa?
Sisi kama unaweza kwenda kwenye tovuti yetu, sijui kama tunaruhusiwa kuitaja.
Aha. Unaruhusiwa.
Wanaweza kwenda kwenye www.ssc.co.tz.
Sawa.
SSC ile kama Simba Sports Club, kwa rahisi kukumbuka.
Salum, Salum, Salum.
Kwa hiyo yeah.
Unajua umetumwa na Manara, umetumwa na nani?
Yeah, kwa hiyo akiingia kwenye website itampa links za ya kuna sehemu ataenda kwenye website ataona tumeandika kitu tunaita vehicles, our vehicles, kwa sababu tuna njia tatu za upatikanaji wa mitaji.
Ndio.
Kwa njia ya kwanza ni kwa ajili ya startups, tunatumia kitu tunaita Tanzania Angel Investors Network ambayo ina tovuti yake, lakini akiingia pale ataipata kupitia pale.
Sawa. Ataona. Yeah.
Na tuna pia wasaidia na hawa wa chini ni watu ambao wanataka mitaji kuanzia dola 50,000 mpaka dola 150,000.
Ndio.
And then tuna platform ya pili, njia ya pili wa mitaji ya biashara kubwa kuanzia dola milioni 1 mpaka dola milioni 100 na kuendelea.
Ndio.
Pia wao kuna network ambayo tunaitumia kwa ajili ya kuwasaidia. Kwa hiyo pia wataipata kupitia tovuti yetu. Na tatu, sasa hivi tuko kwenye process ya kuanzisha fund ambayo itawekeza kuanzia dola 50,000 mpaka pia dola 150,000, lakini hii ina target biashara ambazo zina create ile impact, nasema inaleta matokeo chanya kwenye jamii kwa impact, ni impact investment kwa kuzingatia yale malengo
Impact investments. Ndio. Ya milenia.
yanaitwa malengo endelevu, ya malengo endelevu 17.
SDGs, SDGs, yeah, malengo endelevu yako 17 yale.
Yeah. Kwa hiyo tunaangalia kama ana biashara yake ina address moja ya yale malengo 17, then ana qualify kupata aina hii ya funding.
Yeah. Aha. Ndio.
Kwa fund hizi tutaanza kuziroll out kuanzia next year Mungu akipenda, lakini sasa hivi tuko kwenye set up fund na kufanya fundraising ya ile fund. Tumeshasajili fund tayari. Kwa sasa hivi tuko tunakimbizana na barabarani kuweza kui build ile fund. Kwa hizi ni options tatu ambazo mtu anazo anaweza akazitumia, lakini mimi labda niomba nitumie hii kwenye kumalizia ya mwisho kuomba taasisi kama vyombo vya habari kama ITV, nyinyi maprofesa na walimu kwenye vyuo kuzitumia platform zenu kwa kutualika sisi pia kuweza kuwaelimisha watu wanatakiwa wafanye nini ili wawe investor ready, ili waweze kupata hizi investment zaidi kuja kwa.
Sawa. Yeah. Sentence ya mwisho. Aha. Investor ready. Nitumie nafasi hii kukaribisha Chuo Kikuu Mzumbe kampasi ya Dar es Salaam.
Asante, nashukuru.
Naamini hawatanichaji hapa. Asante sana Salum, nashukuru sana.
Asante Prof, nashukuru sana. Asante.
Thank you, nashukuru sana.
Asante.
Ndugu watazamaji, muda ndio issue, lakini muda mfupi tumezungumza mambo mengi ya maana sana. Naamini kutoka hapa tutaona matokeo ya haya tulizungumza, kwa maana upatikanaji wa mitaji. Hamna sababu yote kwa kweli kulalamika kwamba hamna mitaji, ipo mingi, swala ni utayari. Kama kawaida kipindi cha leo kimeletwa nami Prosper Ngowi, profesa uchumi, mtafiti na mshauri elekezi katika uchumi na biashara kutoka Chuo Kikuu Mzumbe, na mgeni wetu mumsikie tena sauti yake na jina lake ambao mkumsikia tangu mwanzo.
Naitwa Salum Awadh kutokea kampuni ya SSC Capital.
Asante.
Yeah.
Asante sana Salum.
Asante Prof, nashukuru.
Asante sana. Asante.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.